Pasi ndefu ambayo inachezwa na Taifa Stars. Novatus Dismas Miroshi anacheza back pass kwa Dickson Nixon Job. Mpira anachezeshwa sasa Aishi Salum Manula. Stars ndio wako kwenye umiliki wa mpira, piga pasi ndefu mpaka mashariki mwa uwanja, lakini umiliki unakuwa ni wa Ethiopia. Unatua tena kwa Taifa Stars, inaweka pasi, imekubali ile, lakini wanaikataa Ethiopia. Mpira na mali yao wanaichukua tena Taifa Stars. Novatus Dismas Miroshi amekata kibao, lakini imekataliwa. Wameuchukua tena Taifa Stars. Hakuna anayekaa na mpira muda mrefu. Mbwana Samata Ali anatafuta wapi pa kuweka mpira ule, amemwona kucheza naye, mpira umehamishwa upande juu kabisa pale. Sasa huko ni kwa Ibrahim Abdullah Ahmad, anachagua kucheza na Aishi Salum Manula, golikipa wa zamani wa Azam. Cheza kwa uzuri kabisa kutokea magharibi ya uwanja, lakini umiliki unarudi tena kwa Taifa Stars. Piga pasi ndefu, lakini mwamuzi amepuliza kipenga na ashiria kwamba kuna namna ambavyo mchezo ulichezwa ndivyo sivyo dhidi ya Dickson Nixon Job. Alichezewa foul na mwamuzi akadetect kitu hiyo, chezewa vibaya nyota wa zamani wa Mtibwa pia Dickson Nixon Job ambaye anakipiga Young Africans kwa sasa. Mpira uko kwenye umiliki wa Taifa Stars. Dickson Nixon Job, Shomari Salum Kapombe, wanamwita Baba Esther wenyewe waliozoea kutaniana naye. Dickson Nixon Job, mpira uko kwenye umiliki wa Taifa Stars. Novatus Dismas Miroshi amefikisha pasi alipotaka. Mpira ni kwenye umiliki wa Taifa Stars, bado wako katika eneo la katikati mwa uwanja. Taifa Stars wamesogea nao mpira ule, wanaumiliki wao, imewekwa kwenye njia tena kumwekea Shomari Salum Kapombe, lakini yuko pale mlinzi wa Ethiopia akiulindalinda mpira uende nje na kuwa goal kick, na imekuwa vile ambavyo alitaka. Alikaa kidete team captain Yered Baye Bilai na amefanikiwa katika hilo. Mpira uko kwenye umiliki wa Taifa Stars, nafasi ambayo anaitengeneza tena Taifa Stars, atafanya nini? Samata anaichopa ile kuingiza ndani ya box, lakini anacheza beki Ethiopia na kwenda nje na kuwa kona. Kona itachongwa kutokea upande wa kusini magharibi mwa uwanja huu wa Stade Martin. Ilitumwa ambayo kuzaa matunda, lakini walichofaidika ni kupata kona Taifa Stars. Je, itakuwaje? Kona hii itatoa chochote kitu kwa Taifa Stars ama itakuwa vipi? Sikiliza mwanafamilia ya UFM, ikienda dakika 15, Novatus Dismas Miroshi ametuma kona ile imekaa kwenye kamba. Oh! Taifa Stars wanapata bao la kuongoza. Simon Happygod Msuva anawasababisha kujilaumu Ethiopia, wanakwenda kucheza Mwakitarema kwa faida yako tu mwana UFM. Huwezi amini, ni furaha iliyoje! Bendera ya Tanzania inapepea katika uwanja Stade Martin. Wameshangazwa Ethiopia. Ni mguu mzuri wa Simon Happygod Msuva, alimaliza kona iliyopigwa na Novatus Dismas Miroshi. Wote hao walikosekana katika mechi zilizopita za Taifa Stars. Wanathibitisha utofauti katika mchezo huu, wanaitanguliza Taifa Stars bao 1-0. Safari ya matumaini kuielekea AFCON ya 2025 walishiriki iliyopita, wanaitaka na nyingine tena, wamepelekwa kati Ethiopia. Karibu sana, tayari ubao unasoma bao 1-0. Dakika ya 15 limepigwa bao, 15 za kwanza limeshuhudiwa bao. Mpira ni kwenye umiliki wa Taifa Stars, mashariki mwa uwanja, wanatafuta tena njia ya kuongeza bao lingine kwenye msimamo. Tayari wamepanda juu Tanzania, ule msimamo ambao unaendelea live, Kongo akiwa na alama 12 na Stars wakiwa na alama 7. Ikitokea mchezo huu unaisha hivi, ndivyo ambavyo inaweza kusomeka. Mabadiliko labda ni mpaka mchezo wa Guinea na Kongo uishe. Wako kwenye umiliki wa mpira Taifa Stars. Ibrahim Abdullah Ahmad amecheza back pass kwa Aishi Salum Manula. Umeinuliwa mpira mrefu mpaka mashariki mwa uwanja akitafutwa nani? Mpira umekwenda nje ule. Unakuwa ni umiliki wa Taifa Stars, wameutoa nje Ethiopia. Kibarua wanacho. Kwa faida yako tu mwanafamilia UFM, katika kumbukumbu za wawili hawa kukutana tangu mwaka 72 katika mechi 7 za mashindano mbalimbali.
Taifa Stars hawajawahi kushinda dhidi ya Ethiopia. Shambulizi lingine inakwenda kufanyika kutoka kusini magharibi mwa uwanja, inaingizwa cross ndani ya box, lakini wanakataa Ethiopia. Imetulizwa tena, nini wakifanye? Shomari Salum Kapombe, imefika kwa aliyemtaka ni Faisal Salum Abdallah. Faisal amecheza back pass ni kwa Dickson Nixon Job. Wanautawala mchezo Taifa Stars, wako kwenye umiliki Stars. Chezwa back pass tena kwa Aishi Salum Manula, naye ni mchezaji vile vile anahusika katika pasi ambazo zinapigwa hapa na Taifa Stars. Dickson Nixon Job, Shomari Salum Kapombe cheza back pass kwa Dickson Nixon Job ambaye naye anachagua kucheza na Aishi Salum Manula. Mpira kwenye umiliki wa Taifa Stars, wanacheza upande wao na wanavusha mstari ule, nani ataucheza tena wakati huu mpira ule ni mali ya Ethiopia. Ametuliziwa Faisal Salum Abdallah, lakini mpira unaochukua tena Ethiopia na unakuwa ni wa kurusha kuelekezwa Ethiopia, wameutoa, imekuwa ni mali ya Taifa Stars. Shomari Salum Kapombe ndiye mrushaji wa mpira huu. Wameanza tayari Stars kwenye umiliki wa mpira, pasi imepotea ile, ni umiliki wa Ethiopia kutokea katikati mwa uwanja. Nini atakifanya? Amepeleka kule kaskazini mashariki mwa uwanja, tumbukiza cross ile inakamatwa na Aishi Salum Manula. Mpira uko kwenye umiliki wa Taifa Stars. Faisal Salum Abdallah ametupa cross kwa Mudathiri pale, lakini imempita na kwenda mikononi mwa golikipa Said Habtam Aregawi. Napewa pongezi, anasema nzuri hiyo, si mbaya. Wako kwenye umiliki wa mpira Ethiopia sasa, wako kwenye mpira Ethiopia. Cheza back pass, team captain Bilay anachezeshwa tena, Yered Baye Bilay anarejeshewa tena, Bayele Bilay akiachia, anarejeshewa, wanaondoka sasa, lakini pasi imekuwa ni ngumu kuicontrol ile kwa Gugsa Besha, mpira ukaenda nje na anakwenda kurusha sasa, amerusha Kapombe, Shomari Salum Kapombe magharibi mwa uwanja, anauchota kumtangulizia ni Mbwana Ali Samatta, anaingiza cross ile, lakini umekuwa blocked mpira ule umekuwa blocked. Alitoa cross kipofu, cross mbovu ya kivivu mashariki mwa uwanja. Ethiopia wako kwenye umiliki wa mpira sasa, katikati ya uwanja watafanya nini Ethiopia? Pasiana ambao pasi imekataliwa ile na Dickson Nixon Job, lakini bado ni mali ya Ethiopia. Watatoboa, jaribu kupita ile Gugsa Besha, penyeza pasi ile ambayo bado amerejeshewa Gugsa Besha. Gugsa Besha penyeza ndani ya box ile, nini watakifanya? Imekataa ile. Gugsa Besha yuko katika eneo la kuotea, hata hivyo amekutwa kwenye eneo la kuotea. Gugsa Besha tayari alikuwa amekwisha otea, lakini walikuwa wanafanya mipango ambayo haikuwa na heri dhidi ya Taifa Stars. Malaika wa heri amekuwa upande wao na mpira anakwenda kuanzisha Aishi Salum Manula. Katiwa kwa mbali, namuona Hemed Morocco akiwaelekeza vijana wake kuwa watulivu, ambia msio na mapepe. Mpira ni umiliki wa Twiga Stars, amini wa Taifa Stars. Twiga Stars ni ile timu ya wanawake. Piga pasi ndefu ambayo inachezwa na Taifa Stars. Novatus Dismas Miroshi anacheza back pass kwa Dickson Nixon Job. Mpira anachezeshwa sasa Aishi Salum Manula. Stars ndio wako kwenye umiliki wa mpira, piga pasi ndefu mpaka mashariki mwa uwanja, lakini umiliki unakuwa ni wa Ethiopia. Unatua tena kwa Taifa Stars, inaweka pasi imekubali ile, lakini wanaikataa Ethiopia. Mpira na mali yao wanaichukua tena Taifa Stars. Novatus Dismas Miroshi amekata kibao, lakini imekataliwa. Wameuchukua tena Taifa Stars. Hakuna anayekaa na mpira muda mrefu. Mbwana Samatta Ali anatafuta wapi pa kuweka mpira ule, amemwona kucheza naye, mpira umehamishwa upande juu kabisa pale. Sasa huko ni kwa Ibrahim Abdullah Ahmad, anachagua kucheza na Aishi Salum Manula, golikipa wa zamani wa Azam. Cheza kwa uzuri kabisa kutokea magharibi ya uwanja, lakini umiliki unarudi tena kwa Taifa Stars. Piga pasi ndefu, lakini mwamuzi amepuliza kipenga na ashiria kwamba kuna namna ambavyo mchezo ulichezwa ndivyo sivyo dhidi ya Dickson Nixon Job. Alichezewa foul na mwamuzi akadetect kitu hiyo, chezewa vibaya nyota wa zamani wa Mtibwa pia Dickson Nixon Job ambaye anakipiga Young Africans kwa sasa. Mpira huko kwenye umiliki wa Taifa Stars, Dickson Nixon Job, Shomari Salum Kapombe.
Wanamwita Baba Esther wenyewe waliozoea kutaniana naye. Dickson Nixon Job, mpira huko kwenye umiliki wa Taifa Stars. Novatus Dismas Miroshi amefikisha pasi alipotaka. Mpira ni kwenye umiliki wa Taifa Stars, bado wako katika eneo la katikati mwa uwanja. Taifa Stars wamesogea nao mpira ule, wanaumiliki wao. Imewekwa kwenye njia tena kumwekea Shomari Salum Kapombe, lakini yuko pale mlinzi wa Ethiopia akiulinda linda mpira uende nje na kuwa goal kick, na imekuwa vile ambavyo alitaka. Alikaa kidete team captain Yered Baye Bilai na amefanikiwa katika hilo. Mpira uko kwenye umiliki wa Taifa Stars, nafasi ambayo anaitengeneza tena Taifa Stars, atafanya nini? Samata anaichopa ile kuingiza ndani ya box, lakini anacheza beki Ethiopia na kwenda nje na kuwa kona. Kona itachongwa kutokea upande wa kusini magharibi mwa uwanja huu wa Stade Martin. Ilitumwa ambayo kuzaa matunda, lakini walichofaidika ni kupata kona Taifa Stars. Je, itakuwaje? Kona hii itatoa chochote kitu kwa Taifa Stars ama itakuwa vipi? Sikiliza mwanafamilia ya UFM, ikienda dakika 15, Novatus Dismas Miroshi ametuma kona ile imekaa kwenye kamba. Oh! Taifa Stars wanapata bao la kuongoza. Simon Happygod Msuva anawasababisha kujilaumu Ethiopia, wanakwenda kucheza Mwakitarema kwa faida yako tu mwana UFM. Huwezi amini, ni furaha iliyoje! Bendera ya Tanzania inapepea katika uwanja Stade Martin. Wameshangazwa Ethiopia. Ni mguu mzuri wa Simon Happygod Msuva, alimaliza kona iliyopigwa na Novatus Dismas Miroshi. Wote hao walikosekana katika mechi zilizopita za Taifa Stars, wanathibitisha utofauti katika mchezo huu, wanaitanguliza Taifa Stars bao 1-0. Safari ya matumaini kuielekea AFCON ya 2025 walishiriki iliyopita, wanaitaka na nyingine tena, wamepelekwa kati Ethiopia. Karibu sana, tayari ubao unasoma bao 1-0. Dakika ya 15 limepigwa bao, 15 za kwanza limeshuhudiwa bao. Mpira ni kwenye umiliki wa Taifa Stars, mashariki mwa uwanja, wanatafuta tena njia ya kuongeza bao lingine kwenye msimamo. Tayari wamepanda juu Tanzania, ule msimamo ambao unaendelea live, Kongo akiwa na alama 12 na Stars wakiwa na alama 7. Ikitokea mchezo huu unaisha hivi, ndivyo ambavyo inaweza kusomeka. Mabadiliko labda ni mpaka mchezo wa Guinea na Kongo uishe. Wako kwenye umiliki wa mpira Taifa Stars. Ibrahim Abdullah Ahmad amecheza back pass kwa Aishi Salum Manula. Umeinuliwa mpira mrefu mpaka mashariki mwa uwanja akitafutwa nani? Mpira umekwenda nje ule. Unakuwa ni umiliki wa Taifa Stars, wameutoa nje Ethiopia. Kibarua wanacho. Kwa faida yako tu mwanafamilia ya UFM, katika kumbukumbu za wawili hawa kukutana tangu mwaka 72 katika mechi 7 za mashindano mbalimbali, Taifa Stars hawajawahi kushinda dhidi ya Ethiopia. Shambulizi lingine linakwenda kufanyika kutoka kusini magharibi mwa uwanja, inaingizwa cross ndani ya box, lakini wanakataa Ethiopia. Imetulizwa tena, nini wakifanye? Shomari Salum Kapombe imefika kwa aliyemtaka ni Faisal Salum Abdallah. Faisal amecheza back pass ni kwa Dickson Nixon Job. Wanautawala mchezo Taifa Stars, wako kwenye umiliki Stars. Chezwa back pass tena kwa Aishi Salum Manula, naye ni mchezaji vile vile anahusika katika pasi ambazo zinapigwa hapa na Taifa Stars. Dickson Nixon Job, Shomari Salum Kapombe cheza back pass kwa Dickson Nixon Job ambaye naye anachagua kucheza na Aishi Salum Manula. Mpira kwenye umiliki wa Taifa Stars, wanacheza upande wao na wanavusha mstari ule, nani ataucheza tena wakati huu mpira ule ni mali ya Ethiopia. Ametuliziwa Faisal Salum Abdallah, lakini mpira unaochukua tena Ethiopia na unakuwa ni wa kurusha kuelekezwa Ethiopia, wameutoa, imekuwa ni mali ya Taifa Stars. Shomari Salum Kapombe ndiye mrushaji wa mpira huu. Wameanza tayari Stars kwenye umiliki wa mpira. Pasi imepotea ile ni umiliki wa Ethiopia kutokea katikati mwa uwanja. Nini atakifanya? Amepeleka kule kaskazini mashariki mwa uwanja, tumbukiza cross ile inakamatwa na Aishi Salum Manula. Mpira uko kwenye umiliki wa Taifa Stars.
Faisal Salum Abdallah ametupa cross kwa Mudathiri pale, lakini imempita na kwenda mikononi mwa golikipa Said Habtam Aregawi. Napewa pongezi, anasema nzuri hiyo, si mbaya. Wako kwenye umiliki wa mpira Ethiopia sasa, wako kwenye mpira Ethiopia, cheza back pass, team captain Belay anachezeshwa tena, Yered Baye Belay anarejeshewa tena, Bayele Belay akiachia anarejeshewa, wanaondoka sasa, lakini pasi imekuwa ni ngumu kuicontrol ile kwa Gugsa Besha, mpira ukaenda nje na anakwenda kurusha sasa, amerusha Kapombe, Shomari Salum Kapombe magharibi mwa uwanja, anauchota kumtangulizia ni Mbwana Ali Samatta, anaingiza cross ile, lakini umekuwa blocked mpira ule umekuwa blocked. Alitoa cross kipofu, cross mbovu ya kivivu mashariki mwa uwanja. Ethiopia wako kwenye umiliki wa mpira sasa, katikati ya uwanja watafanya nini Ethiopia? Pasiana ambao pasi imekataliwa ile na Dickson Nixon Job, lakini bado ni mali ya Ethiopia. Watatoboa, jaribu kupita ile Gugsa Besha, penyeza pasi ile ambayo bado amerejeshewa Gugsa Besha. Gugsa Besha penyeza ndani ya box ile, nini watakifanya? Imekataa ile. Gugsa Besha yuko katika eneo la kuotea, hata hivyo amekutwa kwenye eneo la kuotea. Gugsa Besha tayari alikuwa amekwisha otea, lakini walikuwa wanafanya mipango ambayo haikuwa na heri dhidi ya Taifa Stars. Malaika wa heri amekuwa upande wao na mpira anakwenda kuanzisha Aishi Salum Manula. Katiwa kwa mbali namuona Hemed Morocco akiwaelekeza vijana wake kuwa watulivu, ambia msio na mapepe. Mpira ni umiliki wa Twiga Stars, amini wa Taifa Stars. Twiga Stars ni ile timu ya wanawake.